Ah. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
2030.
Basi.
Ndio maana nakupenda mwanaume.
Sawa.
Ngoja mimi basi niende toilet. Na nikirudi jiandae.
Mm.
Nakupa mambo moto moto wewe.
Wacha.
Utapotea kama mbosi.
Nakusubiri bwana. Najua na ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Eh.
Bye.
Leo changamka basi.
Bye, sawa.
Sije ukaenda mazima.
Haya, acha wivu wewe.
Haya, wai.
Ah. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama mama mazoea. Tatizo mama mama.
Jambo. Jambo.
Tayari mtuhumiwa yuko kwenye mahojiano.
Sawa, ngoja nikamwone.
Sawa. Sawa.
Naongea na Pascal Jonas.
Ndio afande.
Jina la mtaani unaitwa Machesere.
Ndio afande.
Unatokea mtaa wa Ng'ong'ona, nyumba namba 43.
Ndio afande.
Una umri wa miaka 23.
Ndio afande.
Unajishughulisha na ufundi.
Ndio afande.
Pia na mdogo wako wa kike.
Ndio afande.
Unajua nini kuhusu hii silaha?
Mimi sijui chochote kuhusu hiyo silaha afande.
Niambie ukweli, unajua nini kuhusu hii silaha?
Mimi sijui chochote kuhusu hiyo silaha afande.
Jana, sema kweli.
Sijui chochote afande.
Maana kesi yako ni nzito kidogo, nahitaji nikusaidie. Unajua nini kuhusu hii silaha? Narudia tena, ni kipi unachokijua kuhusu hii silaha?
Mimi ninachokijua afande, hiyo silaha niliokota mimi.
Kwa nini hizi alama za vidole zisipatikane kwa mwenyekiti zije zipatikane kwako?
Mimi sijui chochote afande.
Naona kama unataka kuidanganya serikali. Kijana, sema ukweli.
Afande, ukweli naujua, nimekwambia mimi. Sijui chochote zaidi ya hicho nilichokwambia.
Unamfahamu vipi huyu Wakishua? Alikuwa rafiki yako, adui yako, au alikuwa na kijana? Nahitaji ukweli wako, la sivyo utapotezea magerezani. Hey, fahamu vipi Wakishua?
Alikuwa kama rafiki tu, tulikuwa tunakutana njiani tunasalimiana basi, lakini
Mbona alama za vidole zinaonekana ni wewe na sio mwenyekiti?
hapo afande, mimi sielewi. Sijui chochote nimekwambia. Mimi nachokijua vitu nimekwambia hapa mimi mwenyekiti. Sijafanya hivyo afande. Sasa mimi nifanye hivyo, alikuwa kanikosea nini? Sijafanya hivyo mimi.
Maana hapa kila kitu kinaonyesha wewe ndio mhalifu na wewe unasema sasa nani alofanya hivi?
Afande, sijafanya hivyo mimi na sijui chochote yani.
Kijana, au unataka chai? Kuletee chai?
Kijana, hivi ni kweli hutaki kusema ukweli? Mimi ndo dawa ya hiki kituo kuwatesa watu ambao hamtaki kusema ukweli kama nyie, au ndo mazoea tabia yenu ya kufumbia macho uhalifu? Naomba useme ukweli, nani kamuua Kishua? Kijana, hivi ni kweli hutaki kusema ukweli? Naomba uniambie ukweli, nani kamuua Kishua? Naongea na wewe. Hivi hutaki kuniambia ukweli eh? Asante kijana, uniambie ukweli. Naomba useme ukweli, nani kamuua Kishua?
Sijui chochote, nilimwambia sijui chochote.
Fly.
Shemeji. Asante. Okay. Kaka jambazi wewe. Hivi una roho ngumu sana. Sasa naona kama vile haunielewi vizuri, ngoja tuhamie upande wa pili. Utasema tu. Unakijua kifaa hiki kijana? Labda nikuombe, nikuulize kitu kidogo tu. Tuanzie upande huu au tufanye? Hautaki kusema? Hautaki kusema? Watu kama nyie huwa nawatesa watu wengi kama nyie. Kwa naamini kwa hiki ninachoenda kukufanyia sasa hivi utasema ukweli. Sema ukweli kijana. Yeah, wewe. Naona vijana tabia za kuliko unafumbia macho wahalifu. Sasa utaenda kusema ukweli. Awali ya yote kijana, hivi vitu umevizoea, kwa hiyo ni vitu simple sana. Sasa kwa sababu sitaki kusema ukweli, na kuonyesha action moja.
Naomba uniambie ukweli. Nani kamuua Kishua? Magumu kuongea. Eh? Dozi inaendelea. Eh? Tamu eh? Tamu eh? Ioneje hapo? Ni bora ungesema ukweli mapema. Haya.
Sio chochote sasa tunataka mimi.
Lazima useme ukweli. Maana imekuingia dawa eh? Imekuingia dawa. Bado hujaanza kuwakumbuka wenzako ni akina nani? Kijana,
Afande nakwambia, afande nakwambia. Nakwambia ukweli afande, usinipige.
naomba uniambie ukweli.
Sijui.
Haujui? Naomba uniambie ukweli. Nani kafanya tukio lile la kikatili?
Afande namjua lakini sina uhakika.
Ni nani?
Anaitwa P.
Umtege yule mkaka, kama kumuonya tumuonye ili achane na maisha yangu. Mimi niendelee tu kwenda shuleni.
Hebu ngoja kwanza, nataka nirudi kwenye hiyo point. Nimteke, yani mimi nimteke mtu mimi?
Ndiyo kaka, umteke.
Nimteke wewe, umeniona lini nimeshakuwa panya afu wewe kaa kimya kwanza. Nimteke kivipi yani?
Huyu ni nani?
Na mtoto mmoja anaitwa P Kila. Nahisi huyo hapo ndo kahusika.
Asante. Lakini kama umeweza kuidanganya serikali, itakugharimu.
Tatizo mama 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 mazoea. Mazoea, mazoea.
Ya, nafikiri ndio kijana pale nafahamu. Ah, kumbe unamfahamu. Ndio afande. Basi fuatilia vitendo vyake zote. Ndio afande. Alafu kuwa makini, maana ndugu wa kijana marehemu wanaulizia sana.
Kasongo umeua.
Tatizo mama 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 mazoea.
Sasa hizi dada,
Salama, karibu. Kuna wali nyama, wali maharage, supu ipo. Karibu chakula. Karibu.
aisee, nashukuru sana. Bila shaka wewe utakuwa ni P.
Mimi naitwa Pindi.
Okay, fine. Sasa mimi hapa ni askari kutoka kituo cha polisi cha hapo kati. Tulikuwa tunakuhitaji kidogo, tuna mazungumzo na wewe ili kusudi tujiridhishe. Hivyo basi nakuomba uweze kutii sheria bila
Sijui chochote afande.
Utaenda kujua hapo mbele safari. Stop! Mimi ni askari, huyu ni mtuhumiwa, hairuhusiwi.
Tatizo mama mama mama, mazoea. Oh, basi nieleze we kipi unataka, nitakupatia we kile upendacho. Najua we unanipenda sana, ina mimi kunta mimi nakupenda sana. Inipe nafasi tuzidi kupendana, wasotupenda kuumia. Mama mimi kwako we sina neno, ila we dada mimi nakupenda. Inieleze iwe jinsi gani unavyonimisi na mimi nijue, itambua we imapenzi ini wawili nimeamua kuishi nawe mama. Ah, mimi nawe. Tatizo mama mama mama, mazoea. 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 Ah, oh, ni kama kupenda mimi nakupenda wewe, sina mwingine tena zaidi yako. Inakuahidi mama sitokuchiti. Unapendeza ukivaa kijola, unapendeza ukivaa kikuku.